Hakutakuwepo
wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Hakutakuwa,
Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee.
Asante Yesu. Wastahili wewe Baba, mwenye nguvu wastahili, mwenye uwezo wastahili Baba. Oh Bwana, utukuzwe. Bwana, uinuliwe asubuhi ya leo. Nakupa sifa Baba, nakupa utukufu, nakupa heshima Baba. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili mfalme wa amani, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili muweza wa vyote. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante Bwana, asante Mfalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Tumebarikiwa sana, tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe tena asubuhi ya leo tunapomalizia wiki. Mungu amekuwa mwema na tunashukuru sana katika jina la Yesu. Karibu sana kwa jina la Yesu. Tunaendelea kuhusu kujenga kwenye msingi imara, na tunaendelea pale na tunachunguza kuhusiana na kuyumbishwa yumbishwa, kuyumbishwa yumbishwa ama kupeperushwa. Kuyumbishwa hiyo ni wakati tunatumia bahari. Kupeperushwa ama kusongezwa songezwa, hiyo ni wakati tunatumia upepo. Kwa hivyo elimu nyingine ama elimu ya uongo inafananishwa na upepo. Elimu ya uongo inafananishwa na upepo na pia inafananishwa na mawimbi ya bahari, ya kwamba inasababisha mashua isitulie mahala pamoja, na tena inasababisha karatasi isitulie mahala pamoja. Mambo ni hayo mawili. Kwa hivyo wakati tunatumia bahari, inakuwa ni mashua ambayo haina nanga. Mashua ambayo haijawekewa nanga haiwezi ikatulia mahali pamoja, itapelekwa kulingana na vile ambavyo mawimbi yanaenda. Na karatasi kama haijawekelewa kitu kizito kitapeperushwa na upepo. Sote tunajua mifano hii mizuri sana ambayo Biblia inatumia kuwa elimu nyingine ama elimu ya uongo. Hiyo ni kusababisha, kumaanisha kwamba kupeperushwa na kuyumbishwa, huyu ni mtu mwenyewe sasa. Kumaanisha kwamba elimu ya uongo ina nguvu ya kukusababisha ukuwe na usumbufu mwingi sana, mara hivi mara vile, mara hapa mara huku, mara hii mara hii. Ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu iliyo sawa ama msingi. Na ukosefu wa msingi utakuyumbisha, wacha nikwambie. Sio ukosefu wa kuokoka, umeokoka, umeokoka ni sawa, lakini ukosefu wa msingi wa neno la Mungu utasababisha utahangaishwa na mafundisho, utahangaishwa na maombi, utahangaishwa na manabii, utatabiriwa hivi, mwingine anakutabiria hivi, mwingine anakutabiria hivi. Zote Changanya mtu mmoja, ni mtu mmoja akili yake inasumbuliwa, ni wewe tu. Maana utapewa unabii ingine itakupeleka hivi, utapewa unabii nyingine itakupeleka hivi, utapewa unabii nyingine itakupeleka hivi, kwa sababu hauna msingi wa kukuwezesha kusimama kwenye kweli. Leo tutakupata uko hapa, kesho tutakupata uko kule, kesho kutwa tunakupata kule, siku nyingine tunakupata kule, kwa sababu hauna uzito wa kuweza kustahimili upepo. Karatasi ikiwa nzito haiwezi ondolewa. Karatasi ikiwa na jambo lolote nzito ndani, mahali umeiweka utaipata hapo. Lakini wakati karatasi haina uzito itapeperushwa. Wapendwa, waumini wengi wanapeperushwa. Watu wengi wanapeperushwa na upepo wa mafundisho. Hivi sasa upepo iliyo juu sana ni upepo ya unabii. Siku hizi ukifungua kanisa la kiunabii utajaa watu haraka sana, maana watu wanataka kuambiwa, na ni kwa sababu na watu kuna vitu wanataka kusikia. Amen. Watu wanataka kuambiwa, watu wamejawa na hiyo wanataka. Bwana asifiwe. Na watu wanaenda ili waambiwe. Na ndio unaona na kanisa kama hiyo watu wanaweza enda asubuhi na wakatoka jioni na hakuna mtu analalamika. Kwa sababu kila mara unapoambiwa kenye unataka kusikia tutapelekana wewe mpaka jioni. Lakini si uko hapa kukuambia kenye unataka kusikia nini. Mimi niko hapa kukuambia vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tuliweza kuona vitu kadhaa. Ni kwa nini tumepewa huduma hizi tano? Kwa nini tumepewa watumishi? Sababu ni nini? Kuweza kuandaa waumini kwa ajili ya kazi ya Injili, kuweza kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuweza kujenga mwili wa Kristo na pia kutuwezesha kufikia ungamo moja la imani, ambao nikipatana na mtu Amerika, nipatane na mwingine kule, the same same teachings, the same same Bible anafunzwa vizuri, tukikutana imani ni the same. Lakini the more dini zinainuka, the more huduma zinainuka, zinatutangamanisha kiimani. Watu wanakuja wanasema anahubiri Yesu kabisa, lakini napata ya kwamba imani zinakuwa zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifunzwa neno la Mungu vibaya, si ati imani haitaingia, utapokea imani, lakini utapokea imani mbaya. Chochote unafunzwa, hata wale wanaenda kufunzwa na Al-Shabaab, ni nini inajengeka ndani yao? Ni imani. Mtu alikuwa anaogopa kuchinja kuku. Kuchinja nini? Alikuwa anaogopa kuchinja kuku, ati hataki kuona damu. Anaenda Somalia miezi 9, akirudi anataka kuchinja mamake. Akirudi anataka kuua watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kamoto kakibiriti kadogo tu kakuwekea unaungua. Sasa anaenda anawekewa mabomu kwa mwili, na aogopi, anaenda ua watu. Unafikiria ni nini? Ni imani yake imebadilishwa. So chochote utasikia itajenga imani kwako. Bwana asifiwe. Unajua wale watu walikuwa wanatafuta sijui tom stove ya Germany. Mwaisikia hiyo kitu? Kuna kastove kanatafuta huko Kenya hakuna. Hakuna, lakini kako mahali fulani, lakini hakuna. Lakini pesa ni mingi. Mwepatana na watu wanatafuta hiyo kitu. Ile imani wanakuwa nayo. Niliwahi kuwa na wengine hapa. Akaniambia kabisa, hiyo kitu tukipata nitakununulia shamba na nikujengea church yote. Hao watu ile mafaith wanakuwaga nayo. Sema imani ya stove ya Germany. Sijui ya 1445, sijui ya 14 what, sijui. Na hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile kujengwa, amejengwa imani ya kwamba hii kitu ukiipata, hii kitu ukiipata, ile pesa utauza ni nyingi, mpaka unashindwa mwenye ako nayo mbona haiuzi hiyo pesa? Hiyo ndio unashindwa. Mwenye ako nayo mbona aende auze?
Na mwenye ako nayo ndiye anakuambilia mahali inauzwa. Hii unaenda sijui kwa embassy ya Germany. Hii sijui itakuconnect na fulani. Si ujiconnect uende uchukue hiyo pesa. Nani hataki hii pesa? Ile faith inajengana kwa hawa watu ni kubwa. Watauza shamba wafuate hiyo stove. Tumeenda. Wanakuwa na imani. So chochote utasikia itaweka imani ndani yako. Utasikia injili kwa njia iliyo mbaya itajenga imani ndani yako. Kuna watu leo wanaamini anointing oil kushinda kumwamini Mungu, kushinda kuamini Roho Mtakatifu. Sijui kama unajua hiyo ni ukweli. Sijui kama unajua ni ukweli. Na injili ya anointing oil, injili ya kupeana vitu, na natumai imeenea sana. Kwa sababu mpaka hapa kwangu mtu anakujaga na ananiambia, "Pastor, nimekuja na nataka anointing oil. Nimekuja pastor, ombea hii chumvi, sijui niende nifanyie nini. Nimekuja pastor, ombea hii, sijui niende nifanyie nini." Na angalia vitu umetoa wapi? Ni ya nini? Sasa unapata ya kwamba imani za watu zimeondolewa kwa Roho Mtakatifu. Imani za watu ziko kwa mafuta. Imani za watu ziko kwa vitambaa. Kutumia vitambaa si mbaya, lakini sasa ni kwamba vile mtu ameamua kuhusu hiyo kitambaa imeshinda Kristo. Sasa hata hataki Yesu, anataka nini? Kitambaa. Sasa hata hataki Yesu, anataka sijui ile anointing oil. Na nilikuambia wamama ndio wanabebwa na hii sana. Wametembea na maanointing oil kwa mababu za wamama. Maanointing ni nyingi. Mavitu, huyu aende akupee kitambaa, huyu aende akupee anointing oil, huyu aende akupee sijui gani, sijui huyu aende akupee mshumaa, huyu aende akupatie. Hii vitu yote ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua ni wewe ulipeana nafasi imani mbovu ikafanya nini? Ikajengwa. Maana tukijenga imani yako juu ya kitambaa na kuambia itakuwa sawa kwako. Lakini tumekujenga kwa imani mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninasema nini? Lazima tukubali kujengwa kwenye msingi imara, ili mafundisho haya mengine yakija yanakosa nafasi kwa maisha yetu, yanapata kuna neno la Mungu. Sasa mstari wa 14 wa Efeso tusome 4:14, tuchukue hiyo point tusonge mbele. Biblia inasema ili tusiwe tena watoto. Kwa nini tumepatiwa hivi vipawa? Kwa nini tumepatiwa neno la Mungu? Ili tusiwe watoto. Maana kuokoka hakukufanyi kukuwa machua. Na ndio maana nilikuambia inaanzia kwa kuokoka. Nataka uchukue hivyo. Inaanzia kwa kuokoka. Tunaanzia kwa kuokoka, ndio geti ya kwanza. Tunaanzia kwa geti. Geti ya kwanza ya kuingia kwa hiyo institution ni geti ya kwanza ni kuokoka. Lakini kuna so many classes ambazo ziko huko ndani. Lakini tunaanzia kwa kuokoka. So tunaanzia kwa kuokoka, tunaanza tukiwa hatujui. Na kwa kutokujua ndio kunatufanya tunaitwa watoto. Kukua mtoto kunamaanisha haujui, hauna uwezo wa kubainisha nzuri na mbaya. Wewe haujui chochote, ndio maana wewe ni mtoto. So anaposema ili tusiwe watoto tena, ni kumaanisha kwamba tunaanza tukiwa watoto. Tunaanzia hapo. Tunaanza tukiwa watoto wa kiroho, watoto ambao hawamjui Yesu hata kidogo. Nilikwambia kuokoka sio kujua, kuokoka ni kupokea. Bwana Yesu asifiwe. So tunaanza tukiwa hatujui chochote. Tunaanza tukiwa hatujui kuomba, hatujui maombi ni nini, hatujui kuomba, hatujui kusoma Bible, hata hatuna Biblia, hatujui kwenda kanisani, hatujui Yesu ni nani, hatujui. Tunaanzia hapo ndio tunaitwa watoto. Lakini sasa anasema ili tusifanye nini? Ili tusifanye nini? Ili tusiwe watoto tena. Kumaanisha kwamba kuna kuendelea kukua mtoto tena. Tulianza tukiwa watoto, tusikuwe watoto tena. Inamaanisha kwamba kuna kukua, kuzidi kukua mtoto. Inamaanisha kuna kuzidi kukua mtoto. Hapa sasa ndio nilikuambia mambo na kujaji watu, Achana na hiyo biashara. If you want to judge people, judge their action, but don't judge them. Hello? Hello? Pia si vizuri tuache kujaji watu, lakini hatuwajaji wenyewe, maana pia sisi ni wanadamu. Pia sisi ni wanadamu. Aliye na uwezo kutushinda ndiye atakaye tujudge sisi, but we can judge your action. We can judge maongeo yako. Tunaweza tukajaji tabia yako. Tunaweza tukajaji vitu zenye unafanya, lakini kukujaji wewe, we can't do that. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So pia hii ndio nilisema uitumie kuelewa watu kielimu, ya kwamba kuna watu bado ni nini? Ni watoto katika nyumba ya Mungu. Maana haukui mtu mzima kwa kukaa miaka mingi kanisani. Halo, utoto haitolewi kwa kukaa kanisani miaka mingi. La hasha. Utoto hautolewi kwa kuimba. La hasha. Utoto hautolewi kwa kipawa. Kumbuka vipawa tunapewa hata tukiwa watoto. Halo. Kumbuka vipawa tunapewa hata tukiwa, lakini sometimes tunaelewa vibaya. Watu wanajijudge, I'm now mature because of my gift. Unajua utaokoka leo na kesho tayari kuna kipawa Mungu ameachilia ndani yako. Na kama ni kuimba unaweza anza kuimba. Na kama ni kuhubiri kesho unaweza anza kuimba. Mimi ninaamini mtu anaweza okoka Monday na Sunday anza kuhubiri. Kwa sababu hiyo inagharimu gift. Mimi ninaamini mtu anaweza okoka jana na aanze kuombea watu leo kwa sababu hiyo inagharimu power inawekwa ndani yako. Lakini tuelewe ya kwamba kukuwa na kipawa, kupewa kipawa is not a sign of maturity. Sasa tusikaa hapa tuanze kusema ya kwamba steps za Mungu kukutrust na calling yake. Unajua sometimes zingine tumeleta ni za dini. Ili Mungu akutumie. Sometimes hiyo hapana, mimi sioni kama kuna kitu kama hiyo. Ukitaka Mungu akutumie, hapana, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Ukitaka Mungu akutumie, lazima ukuwe na hizi qualities. Uongo, hakuna kitu kama hiyo. Ukitaka Mungu akutumie, okoka, tosha. Lakini siwezi kuja hapa na vitu mingi niwaambie sasa wapendwa, ili Mungu akutumie lazima uwe na hii, lazima uwe na hii, lazima uwe na hii. Neema ilifanya hiyo. Neema iliniondolea hizo mistari, hizo requirements. Neema ilinitolea. Kwa sababu nikikupatia vitu fulani nitafungia watu wengine nje. Kenye nitakwambia lazima uwe unaomba 1 hour, lazima kuna watu hawezi omba 1 hour, utaka kuniambia Mungu hata watumia. Mungu hatutumii kwa sababu tunajua kuomba. Hata vipawa tuliwekewa tukiwa hata hatujui Mungu vizuri. Vipawa tuliwekewa hata tukiwa hatujui Mungu. Wewe unafikiria mimi nimewekewa hii kipawa juzi? Hii kipawa hata ikiwekwa ndani yangu sikuwa najua. Kipawa kiliwekwa kitambo, baadaye ndio mimi nilikuja kujua. Baadaye ndio mimi nilikuja kujua haya, kumbe kuna kitu imewekwa ndani yangu. Angalia vile Jeremiah anabishana na Mungu, anakatana na Mungu. Ni qualifications gani ni Jeremiah alikuwa nao? Jeremiah anasema mimi ni mdogo, mimi sijui kuongea. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nataka tuelewe hizi vitu. Vipawa vinapeanwa bure, wokovu inapeanwa bure, nguvu inapeanwa bure, Yesu bure, nini bure, lakini elimu sio bure. Sasa kenye kitasimamisha kipawa chako, kenye kitaleta mabadiliko kwa kipawa chako sio bure. Biblia inasema njooni kwangu mnunue bure. Itakugharimu kipawa chako kusonga mbali. Kuna point najaribu kuweka hapa. Kwa sababu uko na kipawa, you are not mature. Kwa sababu naombea watu wanapona, haimaanishi unamjua Mungu vizuri. Kumbuka hiyo ni power unatumia. Hiyo ni nguvu unatumia. Kuombea kiwete atembee haimaanishi sasa mimi nimetembea na Mungu sana. Hapana, tuachane na hayo maneno. Wengine wanaoperate na gift na wengine ni neema Mungu ameachilia ndani yao. But kukuwa na power ya kuponya watu sio knowledge. Wewe utaenda tafuta knowledge. Wewe si tumeokolewa na Mungu. Alafu tukaambiwa aje? Now go and work out your salvation. Si mimi nimekuokoa.
Si mimi nimefanya nini? Mimi nimekuokoa. Hapo pengine kwenda fanyia wokovu yako kazi, ni wewe ufanyie kazi. Hii kukuja kwako na kuja kila siku asubuhi, mpendwa, unaleta mabadiliko makubwa sana kwa kipawa chako. Unaleta mabadiliko kubwa kwako kwa jinsi unavyomuelewa Mungu. Unaleta mabadiliko makubwa kwako kwa maisha yako kuliko yule ameokoka na amefika. Mko tofauti. Sasa hii ndio inasababisha hautazidi kukua mtoto. Elimu, kukua mtu mkubwa ni process. Kukua mtu mkubwa ni process, ndio? Nifikishe miaka 40 itanigharimu miaka 40. Miaka 40 ni process bwana. Tumetoka Januari sasa tuko Novemba. Wapendwa, hii imekuwa process. Unapata ni hatua baada hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, ili usizidi kukua mtoto ni process. Hatutakuombea ukuwe mtu mkubwa. Hata si vizuri kuombea watu wamjue Mungu. Hiyo ni uongo. Maana hatukuombei ujue kusoma. Enda shule ufundishwe ujue kusoma. Haujui kwa kuombewa. Unajua kwa kufunzwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea hawa watu wakujue. Hatutakuombea ujue Mungu, tutakufunza. Unafunzwa kujua Mungu. Hello. Hello. Sasa ili tusiwe watoto, ndio tumepatiwa hizo vipawa. Ndio tumepatiwa hizo vipawa. Kwa sababu gani? Kutoka katika utoto kukuwa mtu mzima ni process na inachukua muda. Within one year kipawa chako kinaweza kikashine sana, lakini ukomavu yako within one year hauwezi kuwa umejua mengi. Hiyo haiwezi. Hiyo ni muda. Lazima kuna class 1, kuna levels ya knowledge, kuna levels ya kwenda ukijuanga vitu. So inachukua muda. So tuseme kuokoka kwako mapema na kukua kanisani mapema na kukuja kila mara iwe ni kwa ajili ya elimu ambayo unapokea, ndio inatuambia kuna mabadiliko makubwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So kutoka katika utoto kufikia ukomavu tumesema ni nini? Ni process na inachukua muda. Ni process na inachukua muda. Vile ninahubiri leo, vile ninafunza, sivyo nilikuwa nafanya in the beginning. Sivyo nilikuwa nafanya. Wale wamekaa na mimi, kuna mabadiliko inaendelea. Na hakuna siku ni mara moja tu pa, hapana. Kuna vitu za ghafla naweza pewa power, grace, favor. Hizo naweza pewa ghafla. Leo mkiamuka niko hivi, kesho mniamke ni tofauti. Through the grace, power, favor, anointing. Hizo ni vitu za kupewa free. Leo naweza amuka nina operate hivi, kesho nina operate vingine, lakini knowledge hii itabaki vile vile, lazima niifanyie kazi. So ndio maana nilikuambia tafadhali, tafadhali tofautisha kati ya wewe na kipawa chako. Hawa ni watu wangapi? Hawa ni watu wawili. Kuna gari na kuna driver. Kuna gari na kuna driver. Kuna gari, kuna huduma na kuna wewe. Na nilikuambia the mistake tumefanya ni kwamba huduma za wengi zimekuwa sana kuwashinda wao wenyewe. Maana bado wao wamebaki kuwa watoto. Halo, narudia tena. Huduma za wengi zimefanya nini? Zimekuwa kushinda wao. Unapata anaenda mazoezi, unapata anaombea huduma yake sana, unapata line ya ministry yake anafeed sana, anafeed sana, lakini anasahau kujifeed. Anasahau kujifeed. Ndio nilikwambia anaanza akiwa lizard, anatokezea nini? Crocodile. Anaanza akiwa na Mungu, akimalizia anatokezea wapi? Anatokezea kwa kuanza kuimba sakina. Ni kwa sababu gani? The ministry ilifanya nini? Ilikuwa sana, na yeye mwenyewe akawa hakui. Sasa ministry ikakuwa mzito kumshinda.
Sasa unapata ya kwamba kulingana na sifa na kujulikana, hiyo inaanza kumpeleka. Na ndio maana tuko na mwimbaji. Nikisema nimwite hapa leo atanipea masharti mengi. Ataniambia, utaweza kweli? Tutaingia kwa biashara. 200,000 ndio utanipatia, utanilipia ndege, nakuja na watu 10, halafu hivi anakupea masharti, anakuambia na uende video call unionyeshe hoteli ndio unanipeleka. Inakuwa sasa mnafanya biashara, masharti inakuwa mengi, badala mtu ashukuru Mungu amepata nini, nafasi ya kukuja kuchange maisha ya watu. Na ndio unaona uimbaji umebadilika, inaitwa industry. Nowadays is what? Industry. Na watu wako comfortable na kuita nini? Industry. Why? Why? Because ilianza ikiwa sawa. It is the ministry imekuwa kushinda yeye. Bado huyu ni mtoto tena sana, lakini huduma iko na miaka mingi kumshinda. Huduma imekuwa sana, lakini yeye mwenyewe kiuhusiano wake na Mungu na kumjua Mungu haijafanya nini? Haijakuwa. Na ndio unapata hawa waimbaji wetu wakienea sana, wanavutiwa sana na ulimwengu. Sijui kama umeona hiyo. Na pia ulimwengu inawaita na wanafanya na wanakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe enda ishi maisha ya Nairobi, utaona na waimbaji wana maneno, wana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Shida yao iko wapi? Vipawa vinakuwa, lakini wao wenyewe bado ni watoto. Just imagine mtu ni mtoto na ako na mali. Si atatusumbua sana. Na ndio unaona wanaenda wanasahau even wachungaji wenye walianzia kwao. Inakuwa kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe leo unayenisikiliza hapa. Kumbuka kipawa chako kinapoendelea kukua. Mtu ambaye anafaa kukua sana ni wewe, usiendelee kukua mtoto. Ndio kuwe na capacity ya kuendelea kushikilia kipawa chako. We have people like the Kasangas. Wewe ulianza kusikia the Kasangas lini? Na mpaka leo wanaimba. We have a great woman, Sarah Kiarie. Amen. Sarah Kiarie. Wewe ulianza kusikiliza yeye lini? Na mpaka leo huyu dada anatembea na upako. Anatembea na upako. Yeye sio beats anahanga nazo, anashine nazo, ni upako. Anafikiri Nairobi Cinema every Tuesday anakuaga na service kubwa. Yes, sijui kama yeye ni pastor, lakini anakuaga na service ya uimbaji. Ukimsikiliza unabarikiwa. Na anaendelea vizuri na viti yake inaendelea vizuri. Na anaendelea kuheshimu bwana yake. Point. Anaendelea kuheshimu bwana yake. Hao wengine kipawa ikiwa kubwa inakuwa kubwa mpaka kushinda bwana yake. Na mambo ya Bwana inaenda kando. Tuko na waimbaji wamesimama, ukiwasikiliza wameimba miaka na miaka. Unajua sababu yao ni nini nasema hivyo? Walikosa kuendelea kukua watoto. Hata wao wenyewe waligrow. Na ndio unaona many a times kwa makanisa mengi ukiingia upande ya keyboard na uimbaji wanakuaga chini tena sana. Anakuaga kiroho akikuja hapa, akishuka chini anachange, anakuwa kitu kingine. Anakuwa kitu kingine, ukiangalia ni vitu vingine. Sababu gani? Vipawa wamevifanyia kazi sana, lakini wanakosa kujifanyia kazi wenyewe. Ninaomba ujifanyie kazi ili chochote ikija itakupata uko sawa. Tuko na watu wamekaa kanisani miaka mingi, lakini bado ni watoto. Akifaulu, Bwana asifiwe. Mungu afungulie milango, afungulie. Mtu anafaulu kibiashara, hata mambo ya Mungu inafanya inapotelea mbali. Ni maisha ya pesa imekuwa kushinda nini? Let me tell you, capacity ya kukusaidia kushika chochote inapaswa ikuwe kwa your personal growth. Ndio itakupatia capacity ya kushika chochote ikija. Ushinde upate mamilioni, kama kule ndani wewe mwenyewe unakuwa hakuna kitu itakufanya, utabaki bado umesimama. Utabaki bado ukiwa vile vile. Lakini leo watu wanafanikiwa. Kwani mimi nimeombea wangapi hapa bwana? Mimi nimekuwa na watu hapa wakiwa chini, naombea analipuka, akilipuka analipuka hivyo, leo maneno yanaisha hivyo. Mambo na Mungu inapotea na naingia huko kabisa. Ni kwa sababu gani? Yeye mwenyewe bado hajakuwa. Leo nimekuja kukuambia Kukua kwako ni kwa maana sana kushinda vitu vingine yote. Ili kipawa chako kikienea bado unabaki vile vile. Hautaona wachungaji ambao hawakui, lakini vipawa vyao vinakuwa kiburi. Kiburi na kudharau wengine iko huko. Haoni kama wengine ni wahubiri, anashindwa hata hawa ni nini wanafanya. Anashindwa hii makanisa mbona haina watu. Hapa sasa ni nini wanafanya? Ni nini mbaya na yeye? Yeye hakui, lakini kipawa chake kinakuwa. Hawezi mpata na wachungaji wengine, anadharau wachungaji wengine, haoni kama wengine ni wachungaji. Mimi kwa hii mji nimewahi dharauliwa na pasta vibaya tena sana. Vibaya, wacha nikwambie vibaya mpaka nikamwangalia, nilikuwa namwangalia hivi na mke wangu anasema, "Wololo bayo. Kwani mnaniona aje? Kwani mnakaa aje?" In the beginning. Alikuwa nione kama mimi ni pastor. Siku hiyo kanisa ilikuwa magunia magunia. Tulikuwa nakalia maafkats. Na yeye si hata yeye alikuwa mahali pazuri hivyo sana. Hapana, hakukuwa mahali pazuri. Unajua tungelisimama na wachungaji wengine wakija hawezi kunisalimia. Kwa sababu akiniangalia natafuta kitu ambacho inaonyesha mimi ni pastor anakosa. Kwa sababu akiangalia ile level hapo, ako na gari, mahali anakaa, nini nini, anasema nyinyi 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 ni mbaya na nyinyi. Ni wakati unapata kipawa chako kinaendelea kuongezeka, lakini wewe uongezeke. Ndio unaanza kuona watu bure, unaanza kudharau watu, unaanza kuchukulia watu vibaya, unabadilisha kutembea kwako, unabadilisha Kenye kitaleta discipline na kileta hivi vitu yote na ubaki kuwa stable ni when uko na personal growth, wakati wewe binafsi unakuwa. Hivi vipawa vimekuja ili tusikue nini? Ili tusikue nini? Ili tusiwe tena watoto wa aina gani? Haisemi tu watoto. Because unajua hata mimi ni mtoto. Lakini nasema watoto wachanga. Wapendwa, nataka nikujulisha kwamba tuko na watoto wachanga wengi kanisani. Ni vizuri ukawa ukijua hivyo. Na unajua vile watoto wachanga wanaweza wakafanya. Na ndio maana vitu vingine unaona wapendwa wakifanya, tafadhali tu malizie useme hawa ni watoto wachanga. Na unamalizana na maneno ili usijiwekee hata taka. Kai, kai, hata ni mwimbaji na atafanya. Yaani kuna mtu kwa sana atakutusi. Atakutusi na hakuna shida, na hakuna mahali utampeleka, hakuna shida, ni wewe tu muelewe ni mtoto. Ni mtoto. Hapa nasema hajaokoka. Ukisema hajaokoka pia wewe nao unakuwa na utoto sasa. Hata wewe ni utoto uko nao. Hajaokoka. Kama ameokoka mbona asitusi? Nani anakuambia mtu ameokoka hawezi tusi? Matusi haitolewi na kuokoka. Kama sababu mwambie matusi haitolewi na kuokoka. Mwambie matusi inatolewa na mafundisho. Usisumbuliwe na watu. Ndio kama sababu mwambie usijisumbue na watu. Wachana na watu wameokoka. Mwambie wacha kujisumbua, si wewe si Yesu, haukuwakufia, haukuwamwagia damu. Wachana, relax. Kuja pole pole. Kuja pole pole. Oh, nataka ma perfect kwa church. Uongo, hakuna kitu kama hiyo. Because pia watu wanajua kanisa ni ya watu perfect. Hiyo imeandikwa wapi? Mimi nisikie nini imefanyika kanisani. Mimi sishikwani na shida. Kwa sababu ninajua sio wote wamefikia level ya kumjua Kristo kwa undani. Sio wote. Si Yesu. Hey. Yesu mpaka akiangalia Petero hivi kulingana na ujinga na utoto Petero akonao, maana Petero alikuwa ajui Yesu ni nani. Kama kuna mtu alifuata Yesu na kumwacha ni Petero, lakini Petero alikuwa ajui anafuata nani. Ah. Usijaji mtu kwa sababu anafuata Yesu. Usimjaji. Petero alifuata Yesu lakini alikuwa ajui Yesu nani. Mpaka Yesu anamwambia, unajua kesho wewe utaniruka. Yaani Yesu alikuwa anajua tu makurunete za ziko chache. Ajua huyu atalipuka. Huyu atalipuka. Yesu angeletewa kesi aseme, pastor fulani fulani amenipiga, anasema ya hakuna shida, huyu anaweza kukupiga. Huyu atakupiga. Hivyo ndio tunapaswa kukua.
Mimi nipatane na mtu anavuta sigara anajificha, nitamsaidia asinione na nitamsaidia kumuonyesha sikumuona, na hakuna siku nitamfuata sana nianza kumhukumu. Unajua utaenda kwa shetani, unajua utaenda na hiyo sigara nitaitoa na elimu ya Mungu. The more unajuaga Yesu, unawachanga vitu vingine. Wacha nikwambie leo, ukimjua Yesu, nimeacha ama sijaacha huko? So kuna vitu nawacha. Nikimjua Yesu, wapendwa, kuna vitu ninaacha. Kuna vitu haitolewi na maombi. Kuna vitu inatolewa na elimu ya Mungu. Kuna vitu utawacha kwa sababu sasa unajua. Aha. Kuna vitu utawacha kwa sababu umejua. Usipojua hautawacha. So kwa praise and worship yenu, ukiona watu wana behave tofauti isikusumbue. Ukiona nani ana behave tofauti isikusumbue. Ni kulingana na level ya kumjua nani? Yesu. Ni kulingana na level yake ya kumjua nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa sijui kama unanisaidia kutofautisha kuenda church na kujua Yesu. Sijui kama unanisaidia kuimba na kumjua Yesu. Sijui kama unatofautisha sasa kipawa na wewe. Sijui kama unatofautisha. Sasa angalia, feed your gift and also feed yourself. Feed your gift, hata pia wewe mwenyewe kula ili usizidi kukua nini? Mtoto. And that's why unaona tuko na wahubiri wengi matapeli wanafanya vitu tofauti, ni kwa sababu hawakulishwa neno la Mungu. Wametokelezea wakiwa watoto, wameanza anzisha huduma. Ndio maana tuko na huduma za namna hiyo. Bwana asifiwe. Lakini nitakubaliana na yeye akiombea mgonjwa atapona. Hiyo ni kipawa. Hakuna kitu unafanya ndio upewe kipawa. Ndio kama sasa mwambie nini unafanya ndio Mungu akupee kipawa? Verses 10. Is it verses 10? Ama ni verses what? Inasema aje? Hebu turudi nyuma. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine. Hapa. Hii aliteka nyara. Nafikiri is it verses 11? Yangu inasema tofauti. Alipopaa juu, alifanya nini wanadamu?
Mtoto wanadamu.
Aliteka wanadamu nyara. Interpret kuteka nyara inamaanisha nini? Kwa lugha ambayo tunajua hapa Kenya sana, hiyo kajina kanatumika sana, inamaanisha nini? Kuabduct mtu ama kukidnap. Ndio sawa? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sio kushika mtu. Tofauti ya kushika mtu inamaanisha nini? Nitajua ukinishika. Lakini kunikidnap, mimi hata nilikuwa nilikuwa naenda zangu. Alafu nini kakuja? Sema Subaru.
Baba.
Sema Subaru. Watu wakashuka, wakanichukua bila kujua na nikaenda hivyo. Hivyo ndio Yesu alifanya. Hivyo ndio Yesu aliteka nyara. Alifanya nini? Aliteka nyara. Ni kumaanisha kwamba wenye walitekwa nyara hawakukuwa wanajua. Wacha hiyo umeenda kufunga siku 40 ndio ukuwe pastor. Wachana na hiyo. Hiyo utadanganywa na vile unataka sana, sauti zako zitaanza kukuongelesha. Ikwambie Mungu amekusema wewe ni pastor. Wacha hiyo watu wanaenda kuomba baba, nifanye kuwa mchungaji, nifanye kuwa wachana na hiyo. Wengine wetu kama mimi hatukuwahi ota, sikuwahi waza, sikuwahi omba, sikuwahi tamani kukuwa pastor. Nilikwambia sisi ni wale watu cool, watu wa pole. Sisi ni wale watu wa kuona haya, kuona aibu. Na ndio maana nilikwambia ukifuata historia yangu ya shule, sina shida ya shule, sina kitu mbaya. Enda fuata ploti zote, mimi Simiyu nimeishi, hakuna mtu tunasumbuana na hakuna. Tukae na wewe miaka nenda miaka rudi, hatuwezi, mimi hatuwezi kosana na wewe. Haiwezi, mimi nakuambia hivi. Hii mambo ya kusimama simama mbele ya watu no.
Hakuna mahali niliambia Mungu, mimi nilitarget na mpaka wa leo tena kwa roho yangu mimi nitaka kuwa mwanajeshi. Hiyo ndio roho yangu. Na nikipewa chance siwezi wacha. Nitachukua. Niendelee na upasta. Mimi nikishuta Al-Shabaab wengi bwana. Mimi nishakushuta bwana. Mimi nalenga. Hapo mimi ni mnoma. Kama sio hiyo kuendesha safari rally. I'm a good driver. Mimi naendesha gari. Mimi nikiendesha gari utaenjoy. Mimi sio wale, oh sasa mimi nitakuja kuwa na driver kuni drive, kuna drive wapi sasa? Nani drive wapi? Mimi ni driver. Lakini sasa ndio kama sasa kumwambia maisha ikiendelea. Maisha ikiendelea, siku moja nikajipata hata mimi naanza kusikia kuhubiri bwana. Halo, hata mimi naambia watu twendeni Morning Glory. Kashindwa hivi tulitoka, mimi sio kuambia vile ilianza. Hata kuimba wapendwa, mimi sina kitu naweza nikamwambia watu wanasimama, unajua hii kuimba nilizaliwa nayo. Unajua mimi sijui baba kuimba sijui. Kuhubiri sijui. Nilitekwa nyara nikapewa. Na ukitekwa nyara haulizwi twende ama tusie. Wanakupeleka penye wanataka. Ukitekwa nyara na Yesu anakupea kipawa kenye anataka. Wapendwa, cha msingi, wapendwa, cha msingi ni kukua katika Kristo. Narudia tena, narudia tena, cha msingi ni kukua katika Yesu. Hapo na Petero na ashaona kesho vile Petero atafanya nini? Atabehave. Asajua Petero kesho, Petero huyu ataniruka. Na Yesu hakukuwa na wasiwasi na hiyo. Na Yesu hakukuwa na nini? Na wasiwasi na hiyo. Mungu akusaidie ufike level ya kujua wakati watu wanaenda kubadilika kinyume na wewe, na isikusumbue na useme hii kitu nilifanya nini? Hii kitu nilijua tu atabadilika na hakuna shida. Ameokoka na anaenda mbinguni, hakuna shida, lakini bado level yake ya kumjua Yesu. Yeye bado hapo kwa shallow waters. Kwa sababu kwa shallow waters tulisema nani yako na control. Naamini next time nikienda Mombasa nitaenda kufanya hii mahubiri. Kwa shallow waters, nani yako na control? Ni wewe. Maana maji haina nguvu kukushinda. Deep sea, nani yako na nguvu? Unanyang'anywa nguvu, maji iko na nguvu ya kukubeba wewe sasa. So katika kuokoka unaanzia wapi? Kwa shallow waters. Sasa kuna watu wamekwama hapo, maana wao ndio wako na control ya mioyo yao, au ndio wanapeleka mioyo yao vile wanataka. Lakini kuna watu ni Yesu anafanya na wao vile anataka. Ili tusiwe watoto wachanga. Namba 2, watoto wachanga hufanyiwa nini? Hutupwa huku na huku. Watoto wachanga wanafanya nini? Wanatupwa, hawajitupi. Kuna kujitupa na kuna kutupwa. Watoto wachanga wanafanya nini? Wanatupwa huku na huku, kumaanisha kwamba hawatulii mahali pamoja. Shida ya watu wasiotulia katika imani moja, katika mwelekeo mmoja, leo ni hivi, kesho ni hivi. Na kumbuka, kinachowatupa ni mafundisho. Tutaangalia wiki ijayo vitu vitatu. Tutaangalia wiki ijayo, utaenda kusoma Matthew chapter 24 verses 4. Matthew 24. Yesu akasema wengi watakuja. Naomba tu nisome tu alafu tutaangalia wiki ijayo, tutaenda deep. Nilisema hili somo tutalienda sana. Tutalienda sana. Alafu ndio nikupate umeingia kwa sijui kama nini manini, tutapambana na wewe. Hebu angalia Matthew 24 verses number 4. Inasema aje? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kumaanisha ya kwamba watu wa kudanganya wapo. Je, wewe unaweza ukasimama na ukasema Unaweza ukasimama ukasema hiyo, maana Yesu alisema mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Kwa hivyo ni nini itakusababisha uwanyime ruhusa ya kukudanganya? Nitafanyaje ili wasinidanganye? Kuna kitu nahitaji kukua nayo cha kunisaidia kujua hii ni udanganyifu. Siwezi tu nikajua ananidanganya. Lazima niwe na kitu fulani, hiyo ndio nitakayotumia kujua hii ni uongo, ambayo ni elimu ya kweli. Msingi mzuri wa neno la Mungu ndio itaniambia huyu anadanganya. Mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Maana tuko na nini? Tuko na wahubiri wadanganyifu. Mnawajua? Wachana na wao, msiwajaji, Mungu ndiye atawajaji. Mungu amewaita. Hapana, wale waongo tutadili na wao. Biblia inaturuhusu tudili na wao. Tukishagundua mhubiri ni mwongo, tutadili na yeye. Tutadili na yeye kwa sababu tunajua tokani na Mungu. Kuna tofauti ya mhubiri wa ukweli amepotea na mhubiri ambaye amekuja kudanganya. Huyo anafanyia shetani kazi. Na huyo tunafaa kudili naye na tupoint yeye kidole, mwambie wewe ni mwongo. Maana haakilishi ufalme wa Mungu. Sio wote tutasema usipoint kidole. Kina Kanyari, pita na wao. Pita na wao, pana pembelea tena niambia, unajua ni Mungu amemweka hapo na sababu. Hakuna wadanganyifu hawawekwi na Mungu. Wadanganyifu wamewekwa na baba yao mdanganyifu ambaye ni shetani. Nataka tu nisome tu hii jaribu ya kuinterpret, sitaki kwenda zaidi, lakini ningelipenda tu tuende mstari wa 5. Kwa sababu wengi wangapi? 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 Ndio kama zako mwambie unapaswa kujua hivyo. Sasa sikiliza. Kwa sababu wengi watafanya nini? Watakuja. Ni lini Yesu alianza kusema hivi? Ni miaka gani? Ni miaka gani? Sasa mambo ya kuregulate makanisa ikuwe chache uongo, haiwezi fanya kazi. There is a prophecy. Because you should know Matthew 24, it's prophecy. Na ni nani ana prophesy? Ni Yesu ana prophesy. Hakuna serikali ita reduce makanisa kuwa mingi. Huwezi reduce. Serikali ni sheria. Hii mambo ni ya kiroho. Huwezi maliza. Hawezi, itachipuka tu. Itachipuka. Kwa sababu wengi watafanya nini? Watakuja. Watakuja kwa njia gani? Watakuja na jina gani? Watakuja na jina gani? Watakuja kwa jina langu. Hata Yesu anajua hivyo. Oh, nataka wasimame waongee wakitumia jina gani? Watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Wengi wao wanainterpret hapo vibaya. Watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. What does it mean? They will come pointing Christ. Wakisema Yesu ni nani? Watakuja. Hao wenye wanakuja wanaitwaje? Wadanganyifu. Watakuja wengi. Na watakuja kwa jina gani? Kwa jina langu. Hebu interpret kukuja kwa jina langu inamaanisha nini? Ni Mungu ameniita. Ni Yesu amenipea kipawa. Ni Yesu ameniita. Nilikuwa kwa maombi, Mungu alinitokezea usiku kwa ndoto. Yesu amenipatia nini? Kipawa. Kama huyo mprofeti huyo anakuaga kinywa mkubwa mkubwa, unasikia yeye alikuja hapa na ndoto. Unasikia yeye alipewa kipawa na nani? Nani alimpea kipawa? Enda historia. Mimi niko na magazeti zake za mwanzo zote, maana nilitaka kumjua. Niko na zote na, najua niko mpaka na CD zake, namsikiliza vizuri ndio. Nani alimpea hii kazi anafanya? Nani alimpea? John the Baptist. Enda msikilize vizuri. Zamani, siku hizi aseme hizo, maana sasa alishamalizana. Ni John the Baptist alimpatia. Who is John the Baptist? Is a dead person. Who is John the Baptist? Ni sehemu ya watu waliokufa. Watu useless hii dunia mzima. Watu hawana maana. Watu ambao Biblia imesema kwamba hatuna uhusiano na nani? Mtu anakuwa wa maana akiwa hai, akikufa uhusiano wetu naye imeisha. Ndio maana Yesu alikufa na akafufuka, ndio maana bado uhusiano wetu naye iko.
Haleluya. Hatuongei kuhusu Paulo, tunaongea kuhusu kenye Paulo alitumika na Mungu kuandika. Lakini akasema ni John the Baptist alifanya nini? Niko na hiyo magazine yenye anaelezea vizuri, anaelezea vizuri mpaka akapewa. Akasema sio Yesu, okay sawa. Hivyo ndio wanakuja. Ukingojea wakuambia wametumwa na shetani, shauri yako. Wametumwa na Yesu. Yesu alimtokezea. Mungu aliniambia. Kwanza ukipata huyu mtu amezoea kusema sana, Yesu Yesu, Mungu, hawa ni waongo hao. Kuna kitu ana proof, anataka ku maintain ujue ni Mungu amemuita. Ni siku gani ulisikia nikikwambia hapa nimeitwa na Yesu? Ni lini uliwahi sikia nikikwambia mimi nimeitwa na Yesu? Sihitaji kuendelea kukwambia niliitwa na Yesu. Hiyo maneno ilisha. Lakini kila sana nataka nikuprovia ni Yesu. Wapendwa, ni Mungu amenituma. Wapendwa, ni Mungu amenituma. Miaka 17 nimehubiri hapa, bado tu nikwambie ni Mungu amenituma. Kuna kitu hapo. Hello? Watakuja kwa jina langu wakisema mimi Yesu ndio nani? So tutaangalia hao watu kwa sababu kuna mafundisho watakuja nao, basi ni ya udanganyifu. Na watakuwa wakifundisha kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Wagalatia utaenda kusoma. Nataka usome the whole chapter. Matthew 24, tafadhali assignment nakupatia. The whole chapter. Enda usome ikiwezekana 25. Soma, itakuwa sawa. Twende Wagalatia chapter 1. Nataka uende usome yote. Wagalatia inaongea kuhusu another gospel. Sijui kama unajua kuna injili nyingine. Kuna injili kamili na kuna nini? Injili nyingine. Lakini sasa kwa sababu watu wanaona inaitwa injili, watu wameingia ndani. Na ni nini itakusaidia kujua hii injili ni nyingine? Ni kukuwa na injili kamili. Sijui kama tunaelewana, sio kuomba, sio nini. Maombi nilikwambia itakusaidia kujua hii roho ni mbaya. Lakini injili kamili ambayo ni kweli Kristo Yesu ndiyo itakayokusaidia kujua hii injili ni ya uongo. Unahitaji mafundisho kamili. So tutaangalia kitu kingine inaitwa another gospel. Number 3, 2 Corinthians chapter 11, the whole chapter ndasoma. Tutaongea kuhusu also another Jesus. Unajua kuna Yesu mwingine? Unajua kuna Yesu mwingine anayehubiriwa, anayefunzwa. Lakini kwa nini watu wanakubali hiyo mafundisho? Kwa sababu jina Yesu inafanya nini? Inatajwa. Unanielewa? Kwa nini Yesu mwingine akifunzwa watu wanachukua na wanakubaliana naye? Kwa sababu ya jina Yesu ikitajwa, anajua si ni yule Yesu, hakuna Yesu mwingine leo. Biblia inaongea kuhusu another Jesus. Yesu mwingine. Lakini Yesu mwingine ni nini? Ni mafundisho. Yesu mwingine ni nini? Ni mafundisho tu, hakuna kitu kingine. Lakini tumeambiwa kwa Matthew chapter 4, watakuja Matthew 24, wanakuja na njia gani? Kwa jina langu. Hao watu wanakuja kwa njia gani? Halo, hao watu wanakuja kwa njia gani? Rejo Maria akiingia kwa nyumba yako, atakwambia amekuja kwa jina la shetani. Atakwambia nini? Jehova amenituma. Wajaluo wanapenda jina Jehova sana. Ya Jehova, unajua Wajaluo wakiomba kila kitu yote wanatumiaga tu Jehova. Jehova, Jehova. I don't know why. So atakuja kwa ile wamezoea, Jehova amenituma. Hallelujah. Hallelujah. Sasa wewe ngojea wakuje kwa njia ya shetani, shauri yako. Utawangojea, utawahi waona. Bwana asifiwe. Utawangojea, utawahi fanya nini? Hautawahi waona. Lakini ngojea wakuje kwa jina la Yesu, utawaona. Lakini nini itakusaidia kuwatambua? Knowledge of Christ. Ukidanganywa si kupenda kwako sasa. Halo? Ukidanganywa si kupenda kwako. Ukae chini usikie mafundisho kama haya. Ukidanganywa si kupenda kwako. Ukisikia unafuatafuata miujiza, si kupenda kwako kuingia kwa ujinga. Usikie umeambiwa oh, ako huko Yesu, unakimbia ako huko Yesu. Tulikutana na mama moja ambaye sijui ni 2015 ama ni 20 what. Alikutana mimi. Unajua kuna wakati Kericho ilikuwa hiyo mikutano hiyo jamaa ikiwa ni kana kwamba wanatarajia kila mtu afunge kanisa. Na kuna wale walimuogopa walikuwa wanafunga kanisa. Akasema nini? Fungia nani kanisa? Sifungi.
Kwanza nilikuwa naamka asubuhi bado naomba na asubuhi. Wanashangaa jamaa afungi. Ambaye siwezi fungia nabii wa uongo. Siwezi fungia. Na msimamo wangu tangu zamani ni hivyo tu, na ni ukweli. Sasa siku moja aliwaambia Yesu anakuja wapi? Afraha Stadium. Kwani hukusikia hivi vitu? Kwani vitu nyinyi hamjui, mimi najua peke yangu. Okay, level ambayo nimefika, at least kulingana na knowledge ya Mungu ndani yangu inaniwezesha kusikiliza hao watu kwa sababu ya kukusaidia wewe. Siwezi simama hapa nikatane na kitu fulani kwa mtu na simjui. Lazima kwanza niangalie vitu vile anafanya na imani na vitu yote ndio niweze. Kuna mwingine ni tough sana, siwezi kuambia umsikilize, anaitwa Dr. Damina. Wangapi wamesikia mtu anaitwa Dr. Damina? Sijui ni wa Ghana ama ni wa Nigeria. Huyo nini? Huyo ako na knowledge. Lakini vile anapita si mchezo. Bwana asifiwe. So tukapata na dada, tulikuwa na yeye pamoja na yeye, tulikuwa kwa kanisa fulani. So wakati huyo jamaa alikuja wakapelekwa na hiyo upepo ya huyo. Tukapatana naye tena cha sitaweza. Ambia pastor, funga kanisa leo. Nini baya? Yesu anakuja hapo. Tunaenda Furaha Stadium, Yesu anakuja. Nikasema tu hiyo Yesu anakuja, ndio inatuma siendi. Sababu Yesu si wa Nakuru. Hebu niambie, Yesu akianza kukuja kwa makaunti, dunia nzima iko na kaunti ngapi? Imagine aanze kuja kuchukua watu Nakuru. Na nikitafuta jina Nakuru kwa Bible sijapata mahali imeandikwa atashukia wapi. Na mimi najua Yesu hakujii dini, Yesu hakujii Kenya, Yesu anakujia mwili wake dunia mzima. So hapana niambie kuna mahali huko. Biblia inasema tutamuona wapi? Mawinguni, hatutamuona Nakuru. Nashukuru Mungu atukuzwe. Mimi ni mmoja wa wale tulifurahi sana. Kanisa ilikuwa hapa chini. Ile ilifanya ilipasuka. Mimi ni mmoja wa wale tulishukuru Mungu sana. Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu nimekuwa nikiombea huko ukweli wa juu. So si wale mafeki wakatoka. Kabaki sasa wale wanasema hapana, inaonekana hapa tunapelekwa. The day you will discover the truth, kuna vitu utakataa. Hao watu kuna level walifika wakadiscover nini? The truth, wakaona tunapelekwa mbaya, wakasema no, hiyo njia ni mbaya, na tunawashukuru sana. Wakabaki hapo. So wakarudi kwa mashirika ya wachungaji. Tulipoenda pale nikapatana na ule dada, nikamumulika, nikasema si ni wewe? Kwani Nakuru kuliendaje ukwenda? Nilimpea mkono nikamwambia asante kwa kurudi kwa ukweli. Hadi ya Mungu atukuzwe. Nikasema na shetani amewatesa. Mmeteswa na mafasti, mmeteswa na masafari. Simama tu kwa miguu yako. Mimi naomba ujue ukweli mapema. Before ujue ukweli, ani shetani atakupeleka. Shetani atakupeleka. Bibi ya mtu leo umeenda Nakuru siku 7. Bibi ya mtu umetoka Nakuru umeenda Mombasa. Utasimamishaje ndoa yako? Nashukuru Mungu siku hizi hiyo kitu haina nguvu wapi? Kericho haina nguvu. Ni nini inaimaliza nguvu? Ni vile watu wanajua nini? Ukweli. Ndio wanaimaliza nguvu. Nafurahia nikiona pia kwa mitandao watu wanajitokeza wakiongea, sasa nimejua ukweli. I'm very happy. I'm very happy nikisikia hiyo. Bwana asifiwe. So tunangojea akufe ama abadilike. Akufe na huyo akikufa wenye wamebaki naye watamchange kama Ondeto. Mark my words. Mark my words. Huyu akifa hawatakubali amekufa, watamfanya kama Ondeto na wataendelea kumwabudu. Mimi nakuambia ukweli. Ni vile tu Raila hakuwa wa kanisa. Unajua hivyo? Unajua Raila angekuwa ni pastor ambaye ameenea sana, kwa hiyo umaarufu alikuwa nayo. Unajua tayari ile ni madhabahu tosha kwenda kuabudu Mungu huko. Unajua hivyo ndio ingekuwa penye wamezika eh? Unajua hapo ndio ingekuwa madhabahu yao. Wangekuwa wanaendaka kwa Mungu wao. Kwani Ondeto wanaendaka yeye wapi? Waliweka Ondeto wapi? Kit Mikayi ama wapi? Migori. Yeah. Hivyo ndio ingekuwa. Si bado hajakufa huyu nabii? Siku ile atakufa utakuja utanifuata utaniambia. Hawatakubali amekufa. Watabaki bado ni Mungu. Kwani hujasikia watu wakisema Raila alimtokezea kwa ndoto akaniambia? Hujasikia Mudavadi akiongea hivyo? Sijui watu wasitoke kwa broad based.
Na ujue huyo ni mwanasiasa. Najaribu kukuangalia kulingana na vile alichukuliwa. Na huyo ni politician. When it comes kwa ya huyo, sitawatokezeaka sana kwa ndoto na waambie usiende kwingine, mimi bado niko na nyinyi. Unacheka, lakini siku moja 2000 and what and 5 mwezi wa 9 nilikuwa nahubiri lunch hour hapa Dan Grace. Huyu jamaa alikuja 2005 Kericho. Nilimhubiri lunch hour na nikasema huyu mtu atafungua kanisa, na nikasema huyu mtu sio sawa. Na leo niko hapa kusema alifungua kanisa na sio sawa. Sasa nasema ya mwisho, siku ile atakufa hawatakubali, watamfanya kuwa Mungu kwao, na mtakuja kuniambia, na hii on record, utakumbuka hii Facebook ya leo. Uzuri ya Facebook ina remind watu. Sema amen. Usiendelee kukua mtoto, usiendelee kukua. Tutajuaje mtu ni mtoto kiroho? Akichokozwa, akipitia hali chochote kikimfanyikia, vile atabehave, utajua bado ni nini. Na usishindane na mtoto, usishindane na nani? Hautamshinda, maana una utoto. Wachana na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na utaishi na amani. Ninawaomba hizo vitabu tatu nimewapatia, enda chimbua. Msisitizo mwingine ninasema bado, usinisikilize peke yangu, usinisikilize. Tuko na wahubiri pia wamebarikiwa kwa neema upande mwingine. Kula nunueni kama mnaweza nunua vitabu. Kama siku hizi kununua vitabu ni ngumu, weka bundles, download ma PDF. So many, so many, wekeni knowledge. Hiyo knowledge ndio itakusaidia kusimama wakati wa changamoto. Bwana asifiwe. Ni vibaya kwa mtu ameokoka, alipigiwa simu akaambiwa duka yake inaungua, akapatwa na hata taka akakufa, akaanguka akakufa. Hiyo ni makosa sana. Hiyo ni makosa sana. Ameokoka, ameambiwa duka yake imechomeka, amefaint, akakufa. Kwangu mimi nisema hiyo ni kitoto, kwa sababu nataka niseme wingi wa kumjua Kristo inafaa kuwa na nguvu kushinda kupoteza chochote. Bado abaki amesimama. Kwani nini ilimcontrol nani? Ayubu. Watoto 10 kukufa mara moja, hiyo ni gani? Alikufa. Ni nini? Kumjua Mungu zaidi ndio kulimsimamisha kukamthibitisha na kupatia umuhimu ya elimu na msingi mzuri. Maana utapatana na vitu zingine za ghafla za kukufanyia kitu mbaya, haitakufanyia mbaya kwa sababu uko na capacity ya kuweza kukumbana nayo. Vitu kama hata taka zitawahi kukupata kwa sababu knowledge ya Mungu ulionayo na kumjua Yesu zaidi iko na nguvu kushinda chochote. Haleluya! Haleluya! Lakini kitu kidogo inakuweka chini, kitu kidogo inakuweka chini. Tuko na shida na msingi yako. A strong foundation inaweza ikastahimili all weather katika jina la Yesu. Utaambiwa vitu ya kukupiga kukumaliza, lakini bado unasimama. Ni nini inakusimamisha? Kenye kiko ndani yako, kumjua Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Inua mkono dakika moja, mshukuru Mungu katika jina la Yesu kulingana na vile umepokea Injili katika jina la Yesu.
Bwana, asante kwa ajili ya
Arabashanda rabazanda rabasa.
Ndiposa ninakuinua Bwana, ningependa kusema ni asante. Asante.
I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako mchana wa leo, asubuhi ya leo. Tunalipokea neno lako katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako. Utukuzwe Mungu wangu na uinuliwe, kwa kuwa wewe ni mwema. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Nasimama kubariki wapendwa wako wanapoondoka asubuhi ya leo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Umebarikiwa sana, hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Inaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Sheglen Supermarket, kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata hekalu limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa sababu ya kuelimika. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akutende mema. Amen, amen. Shika sadaka zako tukamilishe ibada zetu za siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.